Watazamaji wangu, kuna operesheni ambayo iliweza kuanzishwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, operesheni fagia wote nyumbani. Operesheni hii inazidi kuchukua mizizi eneo la Mlima Kenya. Operesheni hii inawaomba wananchi wa mlima na wananchi wa Kenya kuwafagia wote wale viongozi ambao wapo madarakani ambao wamekataa kuwafanyia wananchi kazi. Sasa operesheni hii fagia wote imeweza kupendwa eneo la Meru County, na mwenye ameweza kuchukua uongozi wa operesheni hii ni Mama Kawira Mwangaza aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru, ila aliweza kuondolewa madarakani through impeachment na viongozi wa kaunti ya Meru, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua naye aliweza kuondolewa madarakani. Sasa Kawira Mwangaza na Rigathi Gachagua wameweza kushikana mikono, wanaendeleza operesheni fagia wote. Kawira Mwangaza ameweza kushika usukani kaunti ya Meru ambayo ipo na kura zaidi ya 800,000, kwa sababu katika uchaguzi uliopita Meru County yenyewe peke yake kulingana na data za IEBC walikuwa na 770,000 registered voters, na hizi registration voters ambazo ziliweza kuisha ukijumlisha zote ziko above 800,000 Meru County only. Na ndio maana unaona viongozi wengi wa serikali na wa upinzani wamekita mizizi, wamekita kambi Meru County wakitaka uungwaji mkono wa wapiga kura hawa. Sasa Kawira Mwangaza over the weekend aliweza kuandaa mkutano mkubwa sana ambao umeweza kushtua serikali, na katika ule mkutano wake aliendeleza kampeni ya operesheni fagia wote. Kawira akasema kwamba operesheni fagia Kasongo, fagia Kindiki, fagia senators, fagia MCAs wote nyumbani. Kindly, as you watch this, subscribe. Subscribe. Ukisubscribe na ukilike video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya.
Kindiki, Kasongo, Harambee, Harambee, Kathuri, Linturi, Makilao, Makatelo, MCA, Rindikiri, Mateo Ciothe, wezi wa umma, Mafisadi, Kabwe, MCA, Harambee, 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 fagia wote.
Rais alikuwa na haja ya kuingilia vita ya Meru? Unaingilia, unasaidia wanaume 20 wafukuze mama mmoja peke yake ambaye alichaguliwa na zaidi ya watu 200,000. Ndio ati kwa sababu unaogopa kina Mpuru, unaogopa kina Rindikiri, anaogopa kina Kathuri. Why did you sacrifice Meru because of very few men? Hiyo ni tabia? Hiyo ni tabia? Na kuma au ndiraugire nditonya gitimu igwitwa Linda Mwananchi. Kabati, kabati. Na ruanke njania ba Sifuna, ba Babu Owino, ba Orengo. Tuzunguke hii Meru yote. Tuulize kama kuna haki ilitendeka Meru ama haikutendeka. Na batiumba kuuga atiri, menya Bakenya baikana na batiuga mbwekse, mbwekse bauge.
Karibu tusonge mbele na kipindi ambapo unafanya hivyo kusubscribe na kulike, mtazamaji wangu, automatically unasambaza kazi yangu. Karibu tusonge mbele. Umesikia one of the reason as to why Kawira Mwangaza ameweza kuchukua usukani wa operesheni fagia wote nyumbani ni kwa sababu anauliza hivi: Bwana William Ruto, rais wetu wa taifa letu la Kenya, alikuwa na biashara gani katika kaunti ya Meru mpaka akachochea MCAs pamoja na maseneta wakamuondoa Kawira Mwangaza madarakani. You know, this time round William Ruto atapenda. Kwa nini? Mtu mwenye anaitwa Kawira Mwangaza, she is impeached governor. Rigathi Gachagua is an impeached deputy president. Hawa wote ni kutoka Mount Kenya. Hawa wote wale ambao wameweza ama yule ambaye ameweza kuchochea mpaka wamepelekwa nyumbani ni William Samoei Arap Ruto. To make the matter worse, these two politicians have come together for one purpose. Operesheni Peleka Ruto Nyumbani 2027. Operesheni Peleka Kindiki Nyumbani 2027. Operesheni Peleka gavana wa sasa wa Meru mwenye aliweza kuchukua uongozi baada ya Kawira Mwangaza nyumbani. Kumbuka kwamba eneo la Mount Kenya region liko na kura nyingi sana. Imagine, imagine, imagine Meru County only has over 800,000 registered voters. Hao wote unaona wananchi wamekuja pamoja kwenye hiyo kanda na umeweza kuona maelfu ambao walikuwa pale wanaendeleza operesheni fagia nyumbani. Kila mmoja mwenye alitoka hapa alipeleka ujumbe nyumbani, akapelekea watu watano, wawili, watatu kwamba ni operesheni peleka Kasongo home, operesheni peleka Kindiki nyumbani. Sababu ya kwanza ni wao kutaka kulipiza kisasi. Kwa nini William Ruto aliweza kuingilia vita, wao wakaondolewa madarakani? Na kama haujui, eneo la Mount Kenya ni eneo ambalo halitaki usaliti. Juzi tu, juzi tu wengine walianza kufichua wazi jinsi ambavyo Bwana Kasongo William Ruto aliweza kununua senators wakamuondoa madarakani Kawira Mwangaza. Mithika Linturi aliweza kufichua jinsi ambavyo pesa zilimwagwa kwa kaunti ya Meru, na tumekuwa tukiona viongozi wengine kama akina Methu wakifichua jinsi ambavyo William Ruto aliweza kununua senators wa bunge kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Na hayo ni mambo ambayo yako on the public domain. Sasa hebu niambie, wapiga kura wakijua kwamba walipiga ama walichagua viongozi wao, alafu tuko na watu ambao waliweza kununuliwa wakalipwa wakawapeleka nyumbani viongozi wao. How will you think the Mount Kenya people will consume this news? They will consume with bitterness, and that bitterness is going to explode 2027. Operesheni fagia wote nyumbani. William Ruto, mahala ambapo popote ulipo, by the way, sio vibaya kuzungumza hivi. Mimi ninaona kwamba hii ndio sababu ambayo inafanya mpaka rais wetu anazidi kukonda, anazidi kupungua. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo kama haya. Viongozi wanakuja pamoja kumpeleka Bwana Kasongo nyumbani. They are ganging up against him. They are coming together against him. Things are going to be messy. Things are going to be tough. Things are going to explode come 2027. Number two, it is because of betrayal. Eneo la Mlima Kenya limekuwa betrayed. Eneo la Mlima Kenya limekuwa sidelined.
Licha ya kwamba waliweza kumchagua President Ruto. Eneo la Mlima Kenya biashara zao zimeweza kuharibiwa licha kwamba waliweza kumchagua President Ruto. They are going to explode come 2027 with one operation, fagia wote waende nyumbani. Ladies and gentlemen, if this is only Meru County, what is it happening in Embu? What is it happening in Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Kiambu, which has over 1.5 million registered voters? President Ruto has a long way to go. Mount Kenya voters only can elect a president. If they come out in large numbers, they can elect a president. Only Mount Kenya. Imagine sasa wote wamekuja pamoja. What will happen? Ukijumlisha Kisii, Western, Nairobi, Mombasa, William Ruto asubuhi na mapema ameenda nyumbani, hakuna pa kujificha. Bwana President Ruto amejaribu sana kugawa mlima into two parts. Oh, sijui sisi watu wa Mount Kenya East sasa tuko na Kithure Kindiki. Hapa ni Meru, one of the Mount Kenya East. Unaona wanasema nini? Operation fagia wote. Sasa hivi economy ni mbaya, bei ya mafuta imepanda, wazazi wengine hawajapeleka watoto shuleni. Then you want to confuse us that William Ruto atachaguliwa tena. Never. What is your take? Is it operation fagia wote nyumbani or operation rudisha wote serikalini? Sema nasi.